Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania imevitoa vitabu vipya vya kiada kwa elimu ya msingi na sekondari ambavyo vitatumika katika mtaala mpya wenye maudhui yatakayomwezesha mwanafunzi kuwa na ujuzi na uwezo wa kujitegemea mara baada ya kuhitimu masomo yake. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Elia Kigba amesema vitabu hivyo ni vya kwanza kuandikwa ili kukidhi mahitaji ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ya mwaka 2014 na kwamba vitaanza kutumika mapema mwezi Februari mwaka 2017 kwa shule za Tanzania bara.
Serikali inaiamini taasisi ya serikali kwamba itaondoa ule mgogoro uliokuwepo wa vitabu vingi vyenye maudhui yanayoelezea malengo fulani ya syllabus, lakini vitabu hivyo vikiwa vina maelezo tofauti, vikiwa na staili mbalimbali za uandishi, vikiwa vimejieleza tofauti, wakati vinatumiwa na mtoto mmoja yule yule wa darasa lile lile na mtoto yule yule wa Kitanzania. Kwa hiyo hoja iliyokuwepo hapa ni kwa nini mtoto mmoja asome vitabu vingi vya kiada vyenye maudhui tofauti vinavyompelekea kupotosha maana ya kujifunza, na serikali isisimame na kuandaa kitabu chake kimoja kitakachoweza kucontrol hilo swala.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limewataka wanasiasa nchini kuacha kuwachukulia hatua watumishi wa serikali katika majukwaa pale wanapobaini wamefanya makosa, badala yake kufuata taratibu na kanuni za kazi ili kumwajibisha mfanyakazi husika. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Rais wa TUCTA Bwana Tumaini Nyambokia wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wanawake kutoka vyama mbalimbali vya shirikisho hilo waliokutana leo kwa lengo la kupeana mwongozo wa namna ya kufanya kazi katika kuwatetea wafanyakazi.
Kwa hiyo ni wizara mbili ambazo tutakuwa tunadili nazo kila mmoja kwa unyeti wake. Ule utumishi wa umma tumejaribu sana kuingia na kuwaomba sana viongozi pale wanapodeal na issues zinazowahusu watumishi, wadeal nazo kwa kufuata utaratibu na kwa kufuata sheria. Tumejaribu kutoa matamko, tumejaribu kujadiliana na mawaziri husika na hata baadhi ya vyombo sasa tumeona hata Tume ya Haki za Binadamu nao wameanza kuingilia kati kujaribu kuwaonya baadhi ya wanasiasa ambao wanapenda kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi hasa wale wa umma kwenye majukwaa. Kwa hiyo limesemewa na ninaona angalau kwa namna fulani hali inaanza kuwa nzuri. Hatuna aim ya ugomvi na serikali, lakini aim yetu ni kulinda maslahi na haki ya watumishi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wasichana wadogo wameshauriwa kuto kujihusisha na mapenzi holela katika umri mdogo na kutakiwa kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini iwapo wana vimelea vya saratani ya shingo ya kizazi kwa lengo la kupata matibabu mapema. Kauli hiyo imetolewa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala Dr. Daniel Nkungu wakati akizungumzia kampeni ya upimaji bure ya saratani ya shingo ya kizazi itakayofanyika hospitalini hapo kwa muda wa siku 5 kuanzia Desemba 19 mwaka huu.
For the past 6 months, kwa data tulizonazo ambazo tayari ni compiled za April mpaka September, tumeona jumla ya wakina mama 1384, na kati ya wakina mama 1384 ni wakina mama 18 tu walikugundulika kuna hizi precancerous lesions, waligundulika wana dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi na tuwaelekeza katika matibabu. Kwa hiyo ni kama vile asilimia 1.3 ya kina mama wote tunaowacheki hapa wanagundulika kuwa na hii dalili za awali za kansa ya shingo ya kizazi, ambao kwa kweli inawasaidia sana kwa sababu wanapata matibabu na tatizo hili likigundulika mapema linatibika. Likigundulika kwa kuchelewa, matibabu yake sio marahisi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.